Vipi ndugu yangu?
Fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega leo yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema. Niko fire, niko moto kama unavyoniona dada yangu.
Hongereni kwa ushindi bana, alama 3 goli 2 mkubwa.
Hasa mchezo, Mashujaa sio timu ya kubeza, ni timu yenye uwezo na kwenye ligi unaona kila timu inayocheza na Simba Sports huwa inajitutumua. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, target yetu ni kushiriki mashindano ya kimataifa. Ili ushiriki mashindano ya kimataifa lazima uwe hatua hapa ligi. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa. Kwa kweli nimefarijika, aliyokula amekula, nimeenjoy, nimefurahi, niko fine, nimefurahi mno.
Mmeshinda lakini bado mnasalia pale pale nafasi ya 3. Hii kama mashabiki haiwakatishi tamaa, japo kuna mechi bado mnazo.
Ndo ligi ni ngumu, ngumu kwa kweli, sio ya mchezo mchezo. Ligi tafu, ligi ngumu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata. Kwa hiyo ukiwa mwana Simba utakiwa kukata tamaa. Ndio maana hata mnyama Simba katika asilimia 75 anapata tabu sana katika kustruggle, 25 huwa anawin. Tulichokipata kwa kweli mimi nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Ushindi huu una tafsiri gani kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam FC tarehe 9?
Ukitoka mchezo mmoja unaamua mchezo mwingine. Huu tushamaliza, tumekusanya pointi zetu, tunakwenda mechi na Azam. Itakuwa mechi sio ya mchezo mchezo. Ni mechi tafu, ni mechi kubwa, lakini Simba Sports tutaenda kuonyesha ukubwa wetu. Na target tucheze mashindano ya kimataifa. Kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu na imani. Najua Azam watakuja kwa kutukamia zaidi na hasa watakuwa leo imewauma baada ya kulichukua lile kombe la Muungano. Wao walilitamani lakini sisi tuliwapokonya. Kwa hiyo na imani kabisa mechi itakuwa tafu, lakini Simba ni Simba, na imani tutapata alama tatu pasi na shaka yote.
Mbona mnatembea?
Kama kawaida Juma Mgunda Guardiola mnene, tunaona wana Simba tuna enjoy, tuna fly. Juma Mgunda ana upepo, yani ile feni upepo liko upande wake. Tangu ujio wake mechi ya kwanza na Namungo dakika za mwishoni tu Namungo ndo alichomoa, lakini mechi iliyofuata tulipata matokeo na leo tumepata matokeo. Tayari kidogo ana wastani mzuri ambao unalizisha ujio wake na hajatulia ile kisasa, lakini unaona point alizopata kwa kweli nimefarijika, nimefurahi.